Ni hii aya ambayo kwamba twaisoma katika Suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba msaada anayetakiwa kuombwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili ya pili kwamba anayetakiwa kuombwa msaada ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aya katika Qur'anul Karim, Nabii Musa alipowaambia watu wake, waqala Musa liqaumihi, na akasema Musa kuambia kaumu yake, istainu billahi wasbiru, mtakeni msaada Mwenyezi Mungu na msubiri. Kwa kupitia aya hii tukaona kwamba msaada anayeombwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio msaada wa aina ya kwanza. Na wanaochuoni wanasema unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada, kuna faida unayoipata ndani yake, kwamba unatambua la muina fi masalih, hakuna atakayekusaidia katika mambo yako ya haya ya kidunia na mambo ya kiakhira illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman aanahu Allah, yoyote ambaye kwamba atakayepewa msaada na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa almuan, huyo ndiyo aliyesaidiwa. Waman khadhalahu Allah, na ambaye kwamba atadhalilishwa na Mwenyezi Mungu, fahuwa almakhdhul, huyo ndiyo ambaye kwamba hajapewa msaada, ametengwa mbali. Na hii anasema mwanachuoni Ibn Rajab, anasema katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam, anasema hii ndiyo maana ya maneno la haula wala quwwata illa billah, kwamba la tahawula lilabd, hakuna kubadilika mja, min halin ila hal, kutoka hali moja kwenda kwenye hali nyingine, wala quwwata lahu, wala hakuna nguvu kwa mja, illa billah, isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapomuomba Mwenyezi Mungu msaada, maana yake unaitakidi kwenye moyo wako kwamba hakuna mabadiliko yote katika hii dunia, kutoka katika hali ya uzima kwenda kwenye hali ya ugonjwa, hafakumullah, na kutoka katika hali ya ufakiri kwenda kwenye hali ya utajiri na kinyume chake, isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapomuomba Mwenyezi Mungu msaada, unamuomba Mwenyezi Mungu katika mambo matatu. Kwanza, akupe msaada katika kufanya ibadati. Hizi ibada tunazozifanya, wewe sasa hivi, mimi na wewe tumekaa baada ya swala la asri, tumekaa masjidi sasa hivi. Tusidhanie wale ambao kwamba wako nje au wako sehemu nyingine hawakukaa hapa, wale ni watu ambao kwamba wamepotea, au wale ni watu ambao kwamba hawajijui, au wale ni watu kwamba ni vipi. Sisi sote tunataka msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya haya mambo ya kheri, katika swala, katika saumu, katika zaka, katika mambo yote wewe unataka msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile aya katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anatuambia vipi? Wastainu bisabri wassala, takeni msaada kwangu mimi kwa swala zenu, kwa hizi amali zenu nzuri mnazozifanya. Kwa hiyo aina ya kwanza ya msaada unaiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayuha almuslim, ni msaada wa kukusaidia katika kufanya hizi ibada. Omba saa, ya Rabbi niwezeshe, nipe msaada katika kufanya ibada zako. Aina ya pili ya msaada unaotaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akusaidie katika kujiepusha na machafu. Machafu haya ambayo kwamba yametuzunguka kila sehemu. Ukitoka tu hapo nje unaona lile, unaona yale, unaona haya. Yale huwezi kuyaepuka mwenyewe wewe kama wewe, isipokuwa kwa istiana, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu msaada aweze kukusaidia akutoe katika hayo dhalal, katika huo upotovu ambao kwamba unaweza kuingia. Aina ya tatu ya istiana ambao unamuomba Mwenyezi Mungu, yani unapomwambia Mwenyezi Mungu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio twakutaka msaada. Maana ya misaada unaiomba kwa Mwenyezi Mungu ni kukuwafikisha kufanya ibadati, ni kukuwafikisha kukujiepusha na machafu, na aina ya tatu akusaidie pale zinaposhuka matatizo na mambo ya masaibu ya kidunia. Umepata msiba, umepata mitihani hii, umepigiwa simu waambiwa bwana kile kiduka kimeungua, umepigiwa simu umeambiwa kitu kadha kadha. Umuombe Mwenyezi Mungu wakati wa nuzulul balaa akupe msaada wa kukusaidia kuweza kutoka katika huo mtihani. Aina ya pili ya isti'ana, naomba tuwe pamoja. Isti'ana ya kwanza tumesema aina ya mwanzo katika dunia wanaoombwa msaada ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio namba moja anayeombwa msaada. Aina ya pili katika tunawaomba msaada katika hii dunia ni al-khalq, viumbe. Viumbe hawa ambao kwamba tuko nao katika hii dunia. Sasa hapa wanawachuoni wakasema katika huu msaada wa kuomba viumbe unagawanyika katika sehemu mbili. Aina ya kwanza ni watu wanaweza wakasema kwamba je, mtu unaweza kuwaomba majini, kuwaomba msaada wakusaidie katika shughuli zako, wakusaidie katika mambo yako? Maana ni viumbe pia navyo viko katika hii dunia. Je, unaweza kuwatumia wakawa wanakutumikia, wanakufanyia yale, wanakuendea yale? Je, unaweza kuwatumia? Wanawachuoni wanasema kuwaomba msaada majini ni jambo muharram lililoharamishwa kisheria biitifaqi ulama, kwa kukubaliana wanawachuoni wote. Na dalili ya hiyo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Jin, anasema wa annahu kana rijalun minal insi, na kipindi cha kijahilia huko kulikuwa miongoni mwa binadamu yaudhuna birijalin minal jinni, wanajikinga, wanaomba kinga na wanaomba msaada kwa majini. Mwenyezi Mungu anasema fazaduhum rahaqa, wale majini kwa wale wakiwaomba msaada wale majini wawasaidie, basi wale majini huwa hawana wanachokuwaongezea isipokuwa ni rahaka, ni tabu juu ya tabu. Niletee kile, kafanye hichi, nenda kafanye kile, ni rahaqan, ni tabu juu ya tabu. Aina ya pili katika viumbe wanaoombwa msaada ni binadamu. Wa kwanza ni jini, tumesema haifai kisheria kuwaomba msaada kwa itifaki ya wanawachuoni. Aina ya pili ni binadamu, na huyu binadamu wanawachuoni wanasema kuombwa kwake msaada imegawanyika katika sehemu mbili. Ima aombwe katika jambo ambalo kwamba ni makudur, jambo analoliweza yule binadamu, au kuomba msaada katika jambo yule mwenyewe binadamu haliwezi kabisa. Kuombwa msaada binadamu katika jambo analoliweza inajuzu kusheria kwa itifaki ya wanawachuoni, wanasema inafaa kumwomba binadamu mwenzio msaada, nisaidie kitu kadhaa, nimekwama sehemu kadhaa, nitatulie hili. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema wallahu fi auni al-abdi, Mwenyezi Mungu yuko katika kumsaidia mja. Muda wa kubaki yule mja anamsaidia mja mwenzi wake. Wewe ukiwa msaidia mwenzio unamtatulia shida zake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakutatulia zile shida ulizokuwa nazo. Ama ikiwa lile jambo ambalo kwamba yule binadamu mwenzio unayemuomba, unemtaka msaada, haliko kwenye uwezo nalo, umekwenda kwa binadamu mwenzio unamwambia, bwana nisaidie na mimi nimepate niwe tajiri, nisaidie na mimi bwana nimeshindwa, nimehangaika, sina mtoto, nisaidie mimi, nisaidie kitu kadha. Unaenda kumuomba jambo liko nje ya uwezo wa yule binadamu. Wanawachuoni wanasema kufanya hivyo unafanya shirki na ni jambo ambalo kwamba halifai. Na ushahidi wa huo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema, innal ladhina tad'una min duni llahi ma yamlikuna min qitmir, hakika wale ambao kwamba mnewaomba kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkawakusudia, mkawafuata, mkawaambia bwana tusaidie hivi, na mwajua hawakimiliki kile kitu. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina tad'una min duni llahi ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata qitmir. Qitmir ni lile kokwa ya tende ile, ichukue ile kokwa ya tende iweke juani, ikikauka huwa inatoa kama lile jinini lile gamba lile. Sasa wale mnewaomba kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wale hawamiliki hata qitmir. Qitmir hawamiliki. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba wale hawasikizi dua zenu, Wala hawawezi kuwajibu. Walau sami'u mastajabu lakum, hata wakiwasikia wakiwaambia bwana anataka hichi na cha, hawawezi kuwapeni. Kwa hiyo kumuomba binadamu mwenzio msaada ikiwa katika jambo ambalo kwamba makdur liko ndani ya uwezo wa yule binadamu inajuzu kisheria, lakini likiwa liko nje ya uwezo wa binadamu ujue halifai na umekwenda kwenye shirk, waliyadhu billah. Aina ya tatu ya al-isti'ana, tumesema katika watu, katika vitu ambavyo kwamba unafaa kuviomba isti'ana katika hii dunia, wa kwanza unatakiwa kumwomba isti'ana ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukatoa ushahidi kwenye Qur'anul Karim. Tukatoa aina ya pili ambao watu wanaofaa kuombwa isti'ana, tukasema ni viumbe. Wale viumbe ima wanaweza wakawa ni majini, wanaweza wakawa ni watu. Tukasema wakiwa majini, wanaochuoni, samahani sio mimi, wanaochuoni wakasema ikiwa ni majini basi haifai, na wakatoa ushahidi wa hii aya katika Suratul Jinn. Wasema ikiwa unewaomba msaada ni binadamu wenzio, basi wale binadamu lile unaoombea msaada, ima liwe lile jambo liko ndani ya uwezo wao au lile jambo liko nje ya uwezo wao. Likiwa lile jambo liko ndani ya uwezo wao linafaa kisheria, na wakatoa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini likiwa lile jambo liko nje ya uwezo wao, ukenda wewe ukenda kuomba kwenye kaburi, wenda omba pale labda usaidiwe kitu kadha, usaidiwe kitu kadha, wewe ujue yule unayemuomba ma yamlikuna min qitmir, hamiliki hata qitmir. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u, na hata wakikusikieni pale mastajabu lakum. Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama mwenda kusanyishwa pamoja, mnaelekezwa katika njia ya moto, waliyadhu billah. Aina ya tatu ya isti'ana, vitu ambavyo kwamba na wewe unatakiwa utumie vitu hivyo kuomba msaada, ni al-amalu salih, matendo yako mazuri mwenyewe unayoyafanya. Na wanaochuoni wakasema, na hii ndio tafsiri ya ile aya katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema wastainu bisabri wassala, takeni msaada kwa kutumia kusubiri na kwa kutumia kuswali. Pale ametaka tuombe msaada kwa kutumia mambo yetu mazuri. Kwa hiyo hivi vigawanyo, kwa nini nimevileta hivi hapa mbele yenu? Kwa sababu ili ukisoma Qur'an usije ukaja kukuta aya sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anakutaka umuombe msaada yeye, sehemu nyingine akwambia wastainu bisabri wasala, uombe msaada kupitia kuswali na kusubiri. Sehemu nyingine akwambia kwamba wallahu fi auni alabdi, Mwenyezi Mungu yuko katika kumsaidia mja madamu yule mja amsaidia mja mwingine. Ukaona kuna kugongana. La, hakuna kugongana, hizi zote zinafaa kumuomba msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio asili ya yote hivyo. Kisha unaweza ukaomba msaada viumbe wenzio, na unaweza kuomba msaada kutumia matendo yako mazuri unayofanya katika hii dunia. Na hili la mwisho ndio lile ambalo kwamba linafahamika katika watu wengi wanalijua, ni atawassul, mtu kufanya tawassul kwa matendo yake mazuri aliyokuwa nayo. Na ushahidi wa hili jambo ni kile kisa ambacho ni maarufu, sote tukijua, wale vijana waliokwenda watatu wakaingia kwenye nini, pango, kisha lile pango likajifunga, yakatokea yaliyotokea pale. Kila mmoja alifanya isti'ana, alitaka msaada kwa kutaja amali yake nzuri aliyoifanya. Mmoja akasema hivi, mwingine akasema hivi, mwingine akasema vile. Baada ya kufanya vile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatatulia zile shida zao walizokuwa nazo. Kwa hiyo unaposema iyyaka na'budu, kwamba wewe peke yako ndiyo twakuabudu, ujue ibada huwe unazifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ibada kwa kiumbe kwingine. Lakini unaposema wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndio twakutaka msaada, usije ukaona kwamba ukenda kumwomba msaada mtu mwingine umefanya shirki. La, inajuzu, lakini kwa hivi vipengele tulivyovielezea, iwe kwa mujibu wa makuduri wa uwezo wa binadamu. Unaweza ukamaliza kuswali Kisha baada ya kumaliza kuswali ukaanza kutaja zile amali ambazo kwamba wazijua wewe umemkusudia Mwenyezi Mungu baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema la budda lilinsan, lazima binadamu katika haya maisha ya kidunia awe na kitu kinachoitwa khabia. Khabia maana yake nini? Khabia ni maana yake ni amali ambayo kwamba hakuna anayejua amali ile yoyote katika hii dunia ila aliyekuumba peke yake. Yaani hata yule mwanao, yule mkeo pale kitandani unalala naye pia hajui ile amali ile unavyoifanya. Peke yako wewe na Mola wako tu ndio anayejua kazi ile. Kama una yatima umsaidia, kama una nini, hii amali hii namna hii uliokuwa nao ambao umeificha ndio itakuja kukusaidia katika al-isti'ana pale unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu ukasema, ya Rabbi, mimi amali fulani sikumshirikisha yoyote zaidi yako wewe, ndio unayejua, na mimi ya Rabbi nitatulia yangu. Basi uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa anakusaidia katika mambo kama hayo. Na katika mambo kama haya mara nyingi napenda mimi kutoa kisa cha baadhi ya wanaochuoni, huwa baadhi ya watu wametuhadithia tunawaamini, ambao kwamba ni mathika, ni waaminifu, wanasema kwamba zile amali ambazo kwamba zenye kudharaulika katika macho ya watu, basi zile ndio uzikimbilie sana. Idkhali surur, kuingiza furaha kwa wengine, kuwasaidia mtu ambaye kwamba wamuona huyu ana shida, maskini anatafuta ilmu lakini uwezo wake ni mdogo, ukamwambia bwana, nakuomba mimi nitakusaidia, lakini usimwambie mtu yoyote katika hili jambo. Na hii nakwambia ni baini na baina ya Mwenyezi Mungu, ushahidi na kuachia mwenyewe. Unampa kila mwezi au kila muda unampelekea fungu lake. Sasa hebu angalia wewe sasa hivi, kaa ujifikirie, je, hiyo khabia wewe unayo? Hiyo amali ambayo kwamba umemweka Allah peke yake ndio anayejua, ichunguze, pekua pekua katika amali zako, fungua fungua mafaili ya yale amali zako saleh, katika sala, katika zaka, katika saumu, katika sadakati, tafuta, je, unayo? Ukiwa huna, anza kuitafuta khabia yako sasa hivi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi anasema iko wazi kabisa kwamba lazima uwe na tendo lilokuwa limejificha. Baada ya kumaliza aya hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nimependelea kidogo tusimame kabla sijaingia ihdina sirata almustaqim, tusome baadhi ya suala ambayo ameulizwa mufti wa Omani kuhusiana na mambo yanayoambatana na mtu kutaka msaada kwa majini na mtu kutokamana na uchawi, kutokamana na mambo ya hasadi, ili kidogo kuna mambo yameingia kwenye jamii tuweze kuyasafisha safisha, kuyaondoa, kwa sababu kuna vitu vipo kwenye jamii vinafahamika kinyume na vilivyo kwenye sheria. Kwa hiyo nitastopu kidogo kiasi cha dakika 7 mpaka 8 inshallah, au kama zitazidi mtansamehe, kwa sababu ni mlango wote ni mlango wa faida. Shekhe ameulizwa swali, mtu asije akasema kwa nini nimekuja huku kwenye kitabu hichi, kwa nini tumekuja twasoma hapa, yahusiana vipi na haya na mambo ya tafsiri tunayaleta sasa hivi? Yahusiana kwa sababu tunataka tujue kwamba wale waliosema kwamba haifai kuomba isti'ana bil jini kwa itifaki ya wanawachuoni, je, ni kweli hayo maneno? Na je, haya mambo kwamba mtu aingiliwa na majini wakaanza kumtatia matatizo wakanini, alafu anaanza kutafuta watibabu, anazunguka huku na kule, anakwenda anafanya mambo ya ajabu ajabu. Tuyaone shekhe anayezungumza vipi. Kadhia ya kwanza shekhe ameulizwa ni kadhia inahusiana hakikatu uhalisia wa jini kumuingilia binadamu katika mwili wake. Je, hii kadhia kwamba jini anaingia katika mwili wa binadamu kisha akaanza kuyafanya yale mambo, kuzungumza zungumza, sote tunayajua na tunayaona kwa sababu tumeyaishi kwenye jamii, majumbani yapo, tunayaona, tunahadithiwa, asiyekuwa rafiki yako au ndugu yako, kadhia hizi zipo, kwa hakuna jambo la ajabu. Shekhe anasema kadhia hii talabusil jinni bil ins, Hal hiya haqiqa, je, ni jambo la uhakika? Am hiya umur, au ni jambo la nafsia, la kinafsi tu lipo, ni jambo la mkereketa mtu tu, liko tu la kinafsi. Kaulizwa swali namna hiyo, Shekhe akajibu akasema, hadhihi qadhiyatun, hili jambo hili bahathaha alulamau, wanaochuoni wamelifanyia utafiti, wa waqafu minha mawqifaini, na wakasimama katika hili jambo katika sehemu mbili, jambo la jini kuingia katika mwili wa binadamu. Minhum, wako miongoni mwao katika hao wanaochuoni waliofanya tafiti, man qala, waliosema bidukhuli ljinni, kuingia jini, fi jismi linsani, katika mwili wa binadamu. Lianna ajsamahum, kwani mili ya hao majini, ajsamun latifa, ni mili iliyokuwa mepesi. Ai hum aqrabu ila ruhaniya, kwamba wao wako karibu zaidi kwa kirohoroho. Falidhalika, kwa ajili ya hivyo, yatamakkanuna, wanajiwezesha na wanaweza, minadukhuli fil ajsami, katika kuingia katika miili, kama tasri fiha al-a'radu, kisha yakafanyika yale yanayotokea, ukamuona mtu anachagawa, anaruka, anakwenda mpaka juu, kisha anarudi chini. Wa minhum, na wapo wanawachuoni waliosema, man qala, waliosema biadami dukhulihim, kwamba majini hawaingii katika miili ya binadamu, walau kanat ajsamuhum, japo kwamba miili yao ni latifa, ni mepesi, illa, isipokuwa annahum ajsamun, wao ni miili. Sasa vipi mwili uingie katika mwili mwingine? Kwa sababu wanaochuoni wengine wamesema anaingia kwa sababu miili yao ni mepesi, lakini wanaochuoni wengine wakasema hapana, huyu jini ni mwili. Sasa vipi huu mwili uingie ndani ya mwili mwingine? Walakin maa hadha, lakini pamoja na hivyo, japo kwamba haingii, hunaka taathirun, yapo mambo yanayopatikana ya kuathirika, min haithu alihau, yule jini kumpa yule binadamu maneno ya kuzungumza. Faqad yatakallamu linsanu, binadamu huenda akaanza kuzungumza kalaman, maneno, yuhihi, yanafahamisha yale maneno kama vile ni jini ndio anayozungumza. Pale shekhe anasema sio kama kaingia, bali yule anampelekea taathirati zake tu, kama vile yani umeiweka TV pale mbele yako, kisha ukawa una hii jihazi hapa nyuma yako pembeni ya ile TV, unaanza kuipeleka kubadilisha, unatoka kanati hii kwenda kanati nyingine, unatoka kutoka station hii unaenda station nyingine. Vile vile jini anapokuwa, tunaposema kwamba amemuathiri binadamu, basi maana yake kwamba yuko nje, lakini anamfanyia vituko. Kisha shekhe anaendelea anazungumza, wa hadha mimma la nunkiru wuqu'ahu, jambo hili la kwamba jini anamuathiri binadamu akaanza kuzungumza maneno ya ajabu ajabu, hatulikatai kutokea, lipo na usije ukalikataa. Illa, hapa ndo napopataka sasa, illa, isipokuwa annahu ruwija lahu tarwijan ajiban inda nnas, watu haya mambo wameyafanyia biashara kubwa sana, wameyafanyia matangazo, wakayafanyia kama ndio jambo la kufanya, jambo la mjini. Kila mtu ukimuona, ukiingia nyumba yote ya sasa hivi unasikia huyu bwana anatakiwa afanyiwe ruqya, huyu anatakiwa asomewe, ana tatizo hili, ana tatizo hili. Sheikh anasema mimma jaala nnas, mambo haya yamepelekea watu yataatharuna taathuran nafsiyan ajiban, yanapatikana matatizo ya kinafsi ya ajabu. Wanaanza kuelezea biasatiri ljin, visa vya ajabu ajabu vya majini. Wanaanza kuleta habari, utasikia sijui mimi nimeenda hivi, mimi nimefanywa hivi. Bali mwingine unamkuta hata akiumwa na kidole tu hivi anasema lile ni tatizo kwamba jini ndio amemsababishia lile jambo. Bali wengine wanapelekea mpaka katika matatizo yao ya kifamilia, yakitokea kwamba kagombana na mkewe au kafanya hivi kafanya hivi, anasema hili ni jambo ambalo kwamba limesababishwa na matatizo ya kimajini. Shekhe hayo mambo anasema ni mubalaghati yaliyokuwemo katika jamii, sio kama yanavyosifiwa. Asema Hadhihi al-umur, hadhihi min al-umuri, haya ni katika mambo ambayo kwamba shaghalat bala nnasi jamian, yameshughulishwa vichwa vya watu wote. Warubama, na wakati mwingine tawattarat alaqatu baina zawjaini, huenda mahusiano baina ya mke na mume yakawa mabovu, bisababi su'il muamala, kwa sababu ya matatizo ya mume kwa mkewe, haishi naye vizuri, lakini yakaegemezewa haya mambo annahu amalun sihiri, kwamba ni mambo ya uchawi, wa anna waraa dhalika jinnan, na kwamba nyumba haya mambo kuna jini. Wa hadhihi awham, haya anasema ni matatizo, yajibu alaina an nudrika, twatakiwa tuyawahi na tuwaambie watu kwamba wamepita mipaka. Wa in kunna, japo kwamba la nunkiru sihra, hatukanushi uchawi, hatukanushi uchawi, uchawi upo. Shekhe anasema la raiba anna Allah ta'ala qal, kwamba Mwenyezi Mungu amesema fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wanajifundisha kwa kupitia hao mambo yanayofarikisha mtu na mkewe. Wama qalahu Allahu ta'ala haq, alichokisema Mwenyezi Mungu ni haq. Walakin la naghzu kulla tawatturin, tusiegemezee kila tatizo fil alaqa, katika mahusiano baina zaujaini ila sihiri, katika uchawi, tusiwe hivyo. Bal alaina, bali ni juu yetu an nabhatha an ilajin lilmushkila, tutafute solution ya tatizo. Wala nu'ti alqadhiya ab'adan, wala tusilipe jambo tukasema hili jambo liko hivi, kumbe lile jambo wala haliko viki. Fa inna hadha adda binnasi ila alwuqu'i fi hadhihi almatahati, jambo hili limepelekea watu kuingia katika matatizo makubwa makubwa. Jambo la mwisho ambalo kwamba namalizia aliouliziwa shekhe. Shekhe ameulizwa ma mada, ni upi usahihi katika mtu kuwatumia mualij, kutumia mganga lilikhwa almuslimina, ndugu Waislamu, min aljinni fi ibtali al-a'mali wal amradhi min aljismi, mtu akaita mganga ili aweze kuondolewa jini au aondolewe maradhi ambayo kwamba yako katika mwili wake. Kisha yule mganga akaja pale akamwambia, wewe bwana una tatizo hili, una tatizo hili, una tatizo hili. Shekhe anajibu, aljinnu kalinsi la ya'lamuna alghaib, majini ni sawasawa na binadamu, hawajui ghaibu. Fallahu tabaraka wa taala yaqul, Mwenyezi Mungu anasema, wa huwa asdaqul qailin, falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhin. Majini kama wangelikuwa wanajua ghaibu wasingeendelea kujenga lile jumba la Suleiman, wakati Suleimani mwenyewe amefanya nini huku? Tayari ameondoka. Thumma inna Allah subhanahu wa ta'ala bayyana fi surati aljinni, kisha Mwenyezi Mungu amebainisha katika suratul Jinni kwamba mtu kushikamana na majini na kujiweka nao pamoja, min ajli daf'i dharar, kwa kuondoa madhara, au min ajli tahqiqi almanafi, au kuletewa manufaa, amrun la yazidu, ni jambo hilo haliongezi katika wale waliowafuata hao majini, illa rahaqa, isipokuwa ni tabu tu. Ndio kile ambacho kwamba tumekielezea mwanzo wa darsa. Wa annahu kana rijalun minal insi yaudhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Fataalluqu biljinni, mtu kuambatana na majini, min ajli daf'i shay'in min hadhihi almadar, kwa kuondoa madhara au kuletewa manufaa au chochote kile. Shekha anasema la ya'du an yakuna min al-umuri allati hiya walidatul awhami waljahli, asema hayo ni mambo asili yake chanzo chake ni ujinga na mambo ambayo kwamba ya khurafati, mambo ambayo kwamba ni ya mtu kupokea pokea tu, amezoea kuyafanya. Fala yajuzu li ahadin an yusaddiqaha, haijuzu kwa mtu yoyote kuwasadikisha. Wa ana ataajabu, Shekhe asema na mimi nashangaa, min tasdiqi hadhihi alashya, kusadikisha haya mambo, min qibali ahadin, kwa mtu ambaye kwamba Yatlu kitab Allah, anakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa yusalli, kisha anaswali. Wa fi salatihi, na katika swala yake, yaqra'u surat al-Fatiha ma fiha min at-ta'kidi, pamoja na yaliyokuwemo ndani ya hii suratul Fatiha, ala anna al-isti'ana, kwamba msaada watakiwa, yajibu alla takuna illa billah, usiwe isipokuwa kwa nani msaada? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anna al-ibada, vile vile kama vile ibada, la takunu illa lahu, aiwi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu ta'ala yuallimuna, Mwenyezi Mungu anatufundisha kaifa nasta'inu, vipi tutake msaada, wa kaifa na'budu, na vipi tumwabudu, bihaithu la nasta'inu illa bihi, tusitake msaada isipokuwa kwake yeye, wala na'budu illa iyahu, wala tusiabudu isipokuwa yeye. Wadhalika fi qawlihi, na hiyo ni katika maneno yake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kisha shekhe akasema maneno mengine, anasema ikiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe hawezi kujiondolea madhara ambayo kwamba yamempata yeye mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, isipokuwa akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtume mwenyewe pia anasema kwamba yeye hajui ghaibu isipokuwa ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe amempa akamwambia hii ni katika jambo watakiwa ulijue. Vipi leo binadamu anakwenda anaambiwa na binadamu mwenziwe kwamba kuna jambo hili, kuna jambo lile, kuna jambo hilo, kisha yule binadamu anamsadiki. Shekhe anasema fallahu ta'ala yuhi ma yuhihi ila rusul min ilmi ghaibihi, anawapa katika mitume wake katika ilmu ya ghaibu yake. Amma ma adahum, ama wasiokuwa mitume, fala yumkin, haiwezekani wao kujua ghaibu. Warasulu sallallahu alaihi wasallam, hapa ndio nukta naitaka anayosema shekhe, tusikizaneni. Asema warasulu sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu alghaiba min tilqai nafsihi, ajui ghaibu kwa kupitia yeye mwenyewe, hajui mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wa innama, hakika anajua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwezesha kumpa wahyi. Faqad qala azza min qailin khitaban li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, qul la amliku li nafsi naf'an, sema hewe Muhammadi kuambia umma wako kwamba mimi similiki kwa nafsi yangu naf'an, manufaa, wala dharran, wala madhara, illa ma sha Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka. Walau kuntu a'lamu alghaiba, na lau kama mimi ningelikuwa najua ghaibu, Mtume anasema lastakthartu min alkhair. Kisha shekha anaendelea anasema, wanabiyu sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, usiba bima usiba, amepatwa na aliyopatwa, bisababi adami ilmihi bilghaibi, kwa kuto kujua ghaibu. Walau kana ya'lamu alghaib, na lau kama angelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua ghaibu, lama massahu su, asingipatwa na matatizo. Wa min dhalika, na katika hayo matatizo aliyowapata, anna almunafiqina, kama wanafiki, hafaru lahu hufra, walimchimbia shimo, wa waqaa fiha, Mtume akaingia katika hilo shimo alayhi salatu wassalam. Wama kana an-nabiyyu ya'lamu bi amri al-hufra, lakini Mtume alikuwa hajui mambo ya hufra. Lidhalika anzala Allahu alayhi hadhihi al-aya, kwa ajili ya hiyo Mwenyezi Mungu ndio maana akamshushia hii aya, la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Hiyo ni nukta ambayo kwamba nimeona ni muhimu sana tuizungumze na watu waifahamu na waijue. Kwanza, Mtume hajui ghaibu. La pili, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwezeshe kujua. La tatu, hakuna kiumbe katika hii dunia ambaye kwamba anajua ghaibu akakuelezea mambo, na ukimsadikisha utakuwa umeyakufuru yale ambayo kwamba amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaweza akajenga hoja, mbona tunakwenda kwa watu Au tunaambiwa na watu wale ambao kwamba wanapandisha majini majumbani, unasikia anasema hivi, na ukiangalia kile kitu kinatokea kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo mambo kishayazungumza kwenye Qur'an, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura. Yale ni maneno wanayazungumza, wanafurumisha tu wale majini, wanawapa binadamu, sema hichi sema kile, alafu yule anazungumza, wewe unamsadikisha, unaiharibu dini yako. Na Mwenyezi Mungu anasema walaqad uhiya ilaika, tumekufungulia wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na waliopita kabla yako, la in ashrakta, ikiwa utafanya shirki, la yahbatanna amaluk, amali zako zote zitaanguka, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa ni miongoni mwa wale watu waliopata hasara. Leo mtu anafanya karabini, anakwenda kuchinja kwa ajili ya hao viumbe ambao kwamba anajikurubisha kwao. Wewe unaharibu dini yako, kwa sababu unasema kwenye swala, tena unasema kwenye taujihi hasa, unamwambia Mwenyezi Mungu inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, alafu wewe ndafanya kinyume cha hivyo. Usidanganywe na wale ambao kwamba wamefanya wakafanikiwa. Hiyo ni sanastadirijuhum, Mwenyezi Mungu anawavuta tu, anawavuta tu taratibu, anawapa, kisha inafika wakati anakuja kuwachukua ghafla katika ile kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo acha wewe, unao mlango wa dua wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena hakuna hijabu yoyote, hakuna kizuizi chochote, unakwenda kwake moja kwa moja, unaenda kujidhalilisha, yeye anakufungulia yale ambayo kwamba unayomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii nukta, naombeni Waislamu tuwe makini sana, kwa sababu haya mambo katika nchi za wenzetu yamekuwa na vurugu mno. Hapa kwetu naweza nikasema kuna afadhali sana na ahueni, kwa sababu sasa hivi leo kuna watu wanatoka hapa wanaenda nchi mbalimbali kwenda kutafuta haya mambo, kwenda kuwadanganya watu wakachukua hela zao. Anaenda anajidai yeye ni mualiji, ni mtu mtibabu, na wala hajui katika chochote. Hatukatai kwamba wako watu Mwenyezi Mungu amewafungulia, wanaweza wakakuombea dua, kusomewa, hayo yote tumeyasoma, tunajua yanafaa. Lakini mtu kukaa akaanza kukuuliza, hebu nitajie sijui kitu fulani, au ufanya hivi au fanya hivi au fanya hivi au chukua hichi kafanya hivi, utaharibu dini yako na utaangusha matendo yako yote uliyoyafanya katika hii dunia, na utakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa amali zako zote zimepinduka chini, huna lolote, kwa sababu wale unewaomba hawamiliki hata kitmir, hata lile ganda la tende. Baada ya wakfa hiyo fupi ambayo tumeitumia, tunaendelea na aya inayofuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ihdina sirata almustaqim. Hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha kuomba, anatufundisha yeye mwenyewe kwamba kama mwataka kuomba, jambo la kuomba, ombeni hidaya. Usiombe chochote ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Omba hidaya yako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe hidaya, kwa sababu wewe bila ya kupewa hidaya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe uko katika dhalal, uko katika upotevu. Na ushahidi wa huo ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tuliwahi kuisoma katika darasa zetu hapa za baada ya magharibi, ambayo hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya ibadi, hadithi qudsi, enyi waja wangu. Mwenyezi Mungu anasema enyi waja wangu, kullukum dhalun, nyote nyie mmepotea, illa man hadaituhu, isipokuwa yule ambaye kwamba mimi nimemuongoza. Fastahduni, nitakeni hidaya, niombeni mimi hidaya. Ndio hii ihdina sirata almustaqim, niombeni hidaya na mimi nitawapeni hiyo hidaya. Nini maana ya hidaya? Maana yake kuwa katika ile njia ambayo kwamba imenyooka, ambao ni Uislamu. Angalia Mwenyezi Mungu anavyomwambia mtume wake katika suratu Ad-Duha, sote twaijua hiyo sura. Anamwambia vipi? Wawajadaka dhallan fahada, wawajadaka dhallan fahada, na tumekukuta wewe ni dhallan fahada. Wanawachuoni katika kuitafsiri aya hii, Al-Imamu Al-Qurtubi, nimejitahidi kuzihesabu zile kauli alizozitaja katika kuifasiri, yani maana yake nini hii aya. Nimefika takriban kauli kama 9 hivi, nimemwachia mwingine aendelee nazo. Kataja kauli nyingi. Nini kusudio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkuta mtume wake ni dhalan fahada. Wengine wanasema ni kwamba alimkuta hafahamu kitu kuhusiana na mambo ya utume, kisha yeye akampa ule utume. Ndio maana hapa ya dhalan. Sio usije ukatafsiri kwamba tumekukuta wewe umepotea kisha tukakuongoza. Wengine wakasema hapa maana wawajadaka dhalan fahada, tumekukuta wewe hujui kitu chochote kuhusiana na mambo ya Qur'anul Karim, kisha tukakufundisha yaliyokuwa ndani ya Qur'anul Karim. Wakaitolea ushahidi tafsiri yao hii na aya kwenye Qur'anul Karim inayosema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala iman, na kwa hakika auhaina ilaika, tumekupa wewe Muhammad, ruhan min amrina, tumekupa Qur'ani inayotoka kwa amri yetu sisi. Ma kunta tadri mal kitabu wala iman, ilikuwa mwanzo wewe hujui chochote kinachohusiana na hiyo Qur'ani wala hujui kuhusiana na mambo ya imani. Kwa hiyo hii aya hii imeifasiri ile aya ya surati Dhuha inayosema wawajadaka dhalan fahada, maana yake kwamba mtume kakutwa hajui chochote kuhusiana na mambo ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia na akamuelekeza. Lakini kauli nyingine aliyoitaja al-Imam al-Qurtubi anasema amekutwa hajui chochote kuhusiana na mambo ya hijra, Mwenyezi Mungu akamuelekeza mambo ya hijra. Anayetaka akatawasa mwenyewe katika hiyo tafsiri na akwali alizozitaja. Kwa hiyo binadamu twajua kwa kupitia aya hizi kwamba lazima umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhidaya, umuombe akuongoze. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumemuona katika hadithi ambazo kutwa twafundishana, yeye mwenyewe ilikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu ampe hidaya, ampe aongoke. Ilikuwa kila akimaliza kusali ni jambo ambalo kwamba haliachi, anasema Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina, na kuomba Mwenyezi Mungu hidaya. Lazima umuombe Mwenyezi Mungu hidaya. Kisha baada ya hapo wanawachuoni wakataja sababu ambazo kwamba zikipatikana kwa mtu hizo sababu, ziko sababu saba, zikipatikana kwa mtu hizo sababu, basi huyu mtu anapata hidaya, anapata kuongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu saba zikiwepo kwako, basi wewe utapata hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ihdina sirata almustaqim, ukimwambia Mwenyezi Mungu akuthibitishe na akuongoze na akuoneshe njia iliyonyooka mpaka upate hizo sababu, ndio utaongozwa katika hiyo njia iliyonyooka. Sababu ya kwanza, hakikisha kwamba unajiepusha na shirki. Shirki uwe nayo mbali kabisa. Yani wewe kama ile ihdina sirata almustaqim wamuomba Mwenyezi Mungu hidaya, lakini huku pembeni una shirki, wallahi hidaya hiyo wewe hutoipata, na utawasikia watu tu wakwambia bwana, swala ina utamu, Qur'ani ina utamu wake, lakini wewe hujui. Ushahidi ni upi unaosema kwamba mtu akiwa na shirki hapati hidaya? Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul An'am, alladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, kisha wasizidishe imani zao na dhulma yoyote. Ulaika lahumul amnu, hao ndio waliopata amani. Wa ulaika humul muhtadun, na hawa ndio waliopata hidaya. Aya hii iliposhuka, masahaba ikawa ni nzito kwao, shaqqa alaihim, masahaba ikawa ni nzito. Wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulallah, vipi sisi mmoja wetu hatoweza kuidhulumu nafsi yake? Hilo jambo haliwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, sivyo hivyo mlivyofahamu kwamba hapa kusudio kwamba alladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, wasiichanganye imani yao na dhulma.
Mkazania dhulma ni hizi dhulma za kawaida, sivyo hivyo. Dhulma iliyokusudiwa hapa kama ilivyokuwa katika hadithi ya Ibn Mas'ud iliyokuwa katika Bukhari na Muslim, akawaambia dhulma ni ile iliyokuwa katika surati Luqman, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo kama wataka hidaya, kwanza hakikisha jambo la mwanzo kabisa usiivishe na imani yako shirki yoyote. Mwenyezi Mungu peke yake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na ushahidi wa huo, alladhina amanu walam yalbisu imanahum, wale ambao kwamba wameamini wasichanganye katika imani zao bidhulmin, na dhulma yoyote. Na dhulma iliyokusudiwa hapa ni ashirk. Mwenyezi Mungu anasema ulaika lahumul amnu, hawa ndio wenye amani, wa ulaika humul muhtadun, na hawa ndio waliopata hidaya. Kwa hiyo aina ya kwanza, sababu ya kupata hidaya wewe katika swala yako unamuomba Mwenyezi Mungu, kwanza jiepushe na ashirk. Sababu ya pili, muda umeenda kwelikweli. Sasa sijui niweke kiporo sababu nimeomba jana kwamba nitoe dakika 10 za maswali, lakini naona nina sababu 7 mbele yangu, nimetaja moja tu na zimebaki 6. Hata sijui utazifanya nini. Muda umekwenda na kuna irtibati watu wengine, tusitake kutasallu. Inshallah tutazitaja hizi sababu zilizobakia 6 kesho mbio mbio bila kufanya nini yani kucheza cheza inshallah, ili tuweze kumaliza tupate kuingia katika tafsiri yetu tulioikusudia, maana bado tuko kwenye mukaddiba. Mwenyezi Mungu atuhidi na atuongoze ya Rabbi. Allahumma atupe hidayah. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين إلى يوم الدين. اللهم انفعنا به وبارك لنا فيه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن أحل حلاله وحرم حرامه وعمل بمحكمه وآمن بمتشابهه ووقف عند حدوده. اللهم اجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نحن عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم مع أوليائك الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Nitaomba kabla sijafunga darsa nifanye summary haya niliyozungumza ili mtu asije akatoka na tashatuti kubwa niliyotoka toka sana leo. Nimesema isti'ana, kutaka msaada, inagawanyika sehemu tatu. Ima msaada aombwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huu ndio asili yake, au waombwe viumbe ambao ima ni majini tukasema haifai kisheria, au binadamu. Binadamu tukasema inagawanyika sehemu mbili, ima uwaombe katika jambo linalofaa au jambo ambalo jambo wanaloliweza au jambo hawaliwezi. Ikiwa jambo wanaliweza inafaa, jambo hawaliwezi halifai. Aina ya tatu ya isti'ana ni kumuomba msaada, kutaka msaada kwa kupitia matendo yako mwenyewe yaliyokuwa umeyafanya yako mwenyewe. Kisha baada ya kumaliza hapo tukasoma haya maneno ya shekhe, mukhtasari wa maneno ya shekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaibu isipokuwa ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe amemwambia, na wala hamiliki madhara wala manufaa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio anemkinga akatoa ushahidi. Kisha jambo la pili tuliloliona kwa shekhe ni kwamba sio kila jambo lisukumizwe kwa hawa watu ambao kwamba Wachawi au nini. Mambo mengine watu waende hospitali wakatafute tiba, usije ukakaa ukasema mimi nimerogwa, kumbe jambo la kinafsi au matatizo ya kifamilia hamuyatafutii solution, mwasema sisi tumerogwa. Kweli shekhe amethibitisha uchawi upo na hasadi ipo na sihiri ipo na hasadi ipo. Ushahidi wake shekhe aliutoa kile kisa cha Nabii Yakubu alivyowaambia watoto wake, la tadkhulu min babin wahid, msiingie mlango mmoja, ingieni milango tofauti. Amewalinda wasije wakapata hasad. Nukta ya tatu niliyoizungumza ni nukta ya ihdina sirata almustaqim. Tumesema hidaya tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amemuomba kwa kupitia hadithi. Tukaanza kuzitaja zile sababu ambazo kwamba zitakufanya wewe upate hidaya. Tukasema ziko sababu saba. Tumetaja sababu ya kwanza tu ambayo kwamba ni binadamu kujiepusha na ashirku billah. Ukijiepusha nayo hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutia kwenye hidaya yake, na tumetolea ushahidi kwenye Qur'anul Karim. Kwa mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho tutazikamilisha hizi sababu nyingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna swali lolote, ziko dakika 5.